Mr. and Mrs. Frederick Cosmas Lyimo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya kwanza kabisa, acha nimshukuru Mungu. Amekuwa mwema kwetu. Hakika ameanza nasi na hata amemaliza nasi. Tumeuona utukufu wake. Tunamshukuru sana Mungu. Ametupigania pamoja na mapito mengi tukiwa tunapita, lakini ametushindia. Sifa na utukufu tunamrudishia yeye. Pili, tunapenda kuwashukuru watumishi wa Mungu, viongozi wetu wa vijana, mlikuwa pamoja nasi. Yaani mmetufanikisha kwa kishindo, kuanzia mwenyekiti wetu wa vijana, mwenyekiti Jonathan. Hakika tunamshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wote wa vijana, na wote wameshiriki katika hii harusi yetu. Wameshiriki wote, wametufanikisha kwa neema ya Bwana. Hakika tumefika mahali tumeuona ukuu wa Mungu. Pili, napenda kuwashukuru wachungaji wanaolea wahudumu. Nimepata mke kutoka kwa wahudumu. Ni mke mwema. Mithali 31 mstari ule wa kwanza anasema, mke mwema nani awezaye kumuona? Ila Mungu mwenyewe. Pasipo maombi huwezi kumuona. Ila ukisimama na Mungu na maombi, ukasugua goti, utamuona mke mwema. Niliona wengi, lakini kila nikisema ni huyu naona. Lakini kwa neema ya Bwana vile nilivyokuwa ninaomba, nikaona ananiletea Sara. Nilijifanya kubisha, nikajifanya kwenda pembeni kutafuta wengine, lakini bado nikaona naletewa tu Sara. Ndipo nikaamua kuitii sauti ya Bwana. Kwa kweli nilikuwa ninaangalia sura, nilikuwa ninaangalia maumbo, lakini vyote hivyo Mungu akakataa, akasema hapana, huyu hapa. Niliziona ishara Mungu alizokuwa ananionyesha kwa huyu, na ndio maana nikaamua kuitii sauti ya Mungu, akasema hapana, ndiye huyu huyu. Na lingine nawashukuru wote walioshiriki, wachungaji, wazee wa kanisa, baba yetu Jonathan Kibona na wengine, Mama Bwatwa wametuchangia, tunawashukuru, na wengine siwajui, tunawashukuru sana sana. Turudi kwa vijana, mmetubeba, mmeshiriki kwenye harusi yetu, mmetuchangia. Kikubwa wengi walisimama kwa maombi, wengine hatuwajui, ila watu wengi walisimama. Kwa wamama alipo mke wangu, kwa vijana, kwa wahudumu vijana, wengi walisimama kwa maombi.
Amen.
Tunajua kwamba tulikuwa tunaombea, japo si lazima uambiwe kwamba tunakuombea, ila tunajua watu walikuwa wanatuombea, wamesimama nasi na maombi, na ndio maana tumeuona ukuu wa Mungu. Tunawashukuru wote na wengine, hata kama ipo sehemu tuliwakosea, tuliwakwaza watu, tunaomba mtusamee sana. Sisi ni wanadamu tu, lazima tunakosea, hatuwezi kusimama moja kwa moja. Mtusamee sana. Na pili, tunamshukuru sana Bishop. Namalizia na Bishop. Mama, tunakushukuru sana. Asante sana.
Kwa kushiriki kwenye harusi yetu. Tunakupenda, tulifurahi sana. Na tumebeba kazawadi kidogo kwa ajili yako. Ila zawadi kubwa zaidi ni maombi. Mungu atupe mzigo wa kukuombea na kuliombea kanisa. Hiyo ndio zawadi kubwa tu tunaiona mioyoni. Hivi vingine hivi ni vya dunia. Mama, tunashukuru sana. Nimpe na mke wangu asalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu, tarehe 28 mwezi wa 11 tuliweza kufunga ndoa mahali hapa. Mungu awabariki wote kwa kutuombea kwa kufika mahali hapa, maana si kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu. Mama, asante kwa maombi. Napenda kuwashukuru viongozi wangu wa vijana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata viongozi wangu wa hudumu wakiongozwa na Mchungaji Mbunda, Mungu awabariki wote kwa maombi yenu. Asanteni.
Asante. Aha, ndo zawadi ya askofu eh? Mnaweza mkaifungua. Wow, wewe. Makofi na vigelegele jamani.
Jamani. Haleluya. Asante sana.
Rulea, sijui umetuona hapo tunapotoa hiyo zawadi.
Mungu awabariki sana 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 sana, asante. Asante sana sana. Mungu awabariki sana. Kumbukumbu nzuri. Amina, asante. Amina.
Karibu Gladness Emmanuel. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Gladness Emmanuel. Nawapenda. Nashukuru kwa maombi yenu ambayo mmeniombea toka nilivyokuwa mjamzito. Nilikuwa na matatizo ya miguu. Miguu ilikuwa inanivimba kutokana na uzito wa mtoto, alikuwa mkubwa sana. Alivyokuwa na miezi 5 alikuwa na kilo 5. Alivyofika miezi 9 alizaliwa akiwa na kilo 6.5. Nilivyoumwa uchungu, wakama dokta wanasema mtoto amekaa vizuri, sasa tutamfanyiaje operation? Kwa hiyo tuone mpaka mwisho itakavyokuwa. Kila nilivyokuwa najitahidi nikajikuta ninashindwa, nikawekewa dipu za maji za kuniongeza nguvu nikashindwa, ikabidi waniongeze njia, nikashonwa nyuzi 18. Namshukuru Mungu kwa hilo, nimemuona Mungu akiwa mtetezi wangu katika hayo niliyopitia.
Amen.
Nimekuja hapa nikiwa na uchungu. Sikumwona mtu yoyote akinifariji zaidi, nilikuwa naita Yesu mwanzo mwisho, Yesu Yesu, mpaka nikatoka.